Mwijaku, tuheshimiane, weka mipaka. Mimi ni Mwijaku, ni kitu kikubwa, navua koti tu kwa muda huu.
Vua nguo DC. Watu wanataka kuona hata tumbo DC.
Tuheshimiane, tuheshimiane.
Vua hata koti DC.
Sasa mtu atokee ajaribu mtu kunigusa. Niko naelekea Mwenge kwa mguu, mtu ajaribu kunigusa.
Eh?
Mtu ajaribu. Ajaribu.
Bwana hao hapa Mwijaku, Mwijaku.
Mtu ajaribu. Mtu ajaribu.
Mabouncer leo huna Mwijaku.
Mtu ajaribu. Sitembei na bouncer mimi. Katiba inaniruhusu. Katiba inaniruhusu. Ajaribu mtu kunigusa. Gea utashtakiwa Gea.
Vua bwana.
Acha utani wako, shauri yako.
Wananchi wanasema uvue Mwijaku. Mwijaku, wananchi wanasema uvue.
Wasubutu waone.
Afanya nini? Watu wanataka kuvua Mwijaku. Kikubwa kabisa ambacho kimenifanya leo niwepo hapa ni kuhusiana na kauli yako, kwa sababu unajua wakati nafika hapa nimekuta timu ya watu wanakusubiri juu ya kauli yako.
Ndio. Watu walikuwa wengi na nilichowaambia nimeeleza, mimi ni Mtanzania, nimezaliwa hapa. Unajua katika maisha kuto kujua sheria sio kigezo cha kuto kuhukumiwa. Kwa hiyo Mungu akikujalia ukijua sheria, katiba ya nchi inasemaje, ukagundua mapema ni rahisi kwako. Lakini sio ufanye kosa alafu tena useme mimi nilikuwa sijui sheria. Sheria inaga hicho kitu.
Ina maana wewe ulikuwa hujui kwa sheria.
Ngoja nimalize sasa. Ndio maana nimejua jana, ndio maana nakwambia hivi subsection, section 22, section 22 ya katiba ya nchi ya mamlaka, subsection A, B na C inakataza binadamu yoyote kutoa uhai wa mtu pasipo na ridhaa au kauli ya mahakama. Yoyote atakayefanya hivyo atakuwa amejiingiza katika matatizo, aidha kufungwa maisha au na yeye kunyongwa, mfanya na mfanywaji wote. Kwa hiyo mimi siko tayari kuwaingiza Watanzania kwenye matatizo. Yaani nihakikisha Watanzania wanaingia kwenye matatizo ya kwenda kuhukumiwa kwa kufanya kosa la kujaribu kuua, kitu kibaya.
Ina maana Mwijaku, ina maana kwanza sikia kwanza Mwijaku.
La pili, mimi mwenyewe unaniona hapa, siwezi kukubali kutenda kitu ambacho sheria ya nchi imekataza, nitakuwa nimevunja sheria.
Nisikize kwanza Mwijaku. Mwijaku, ina maana wewe hujui kuua ni sheria.
Cha inasema, kipengele cha cha kinasema mtu yoyote akienda kwenye jamii au kwenye kaumu ya watu akaenda kuzua taharuki, kufanya kitu abnormal circumstance, yani kufika kitu cha tofauti pale, kitakuwa ni kibaya kwenye jamii, anazua taharuki kwenye jamii, pia anayo nafasi ya kushtakiwa.
Hujui kuua ni tatizo shida.
Kwa hiyo kutokana na vipengele hivyo na kipengele cha ba kinasema kuwa binadamu yoyote aliyokuwa amezaliwa ndani ya mipaka ya Tanzania atabaki kuwa mali ya jamhuri. Mimi ni mali ya jamhuri. Kwa hiyo kama ni mali ya jamhuri, siwezi kwenda kinyume na sheria, kipengele cha A na cha ambacho kinakataza, cha kinakataza abnormal circumstance, A kinakataza watu kutoa uhai wa mtu pasipo ridhaa au kauli ya mahakama, ambavyo vipengele vyote ukiviunganisha, siwezi kuruhusu kufanya hivyo vitu kwa sababu sheria hairuhusu ndani ya taifa hili. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuheshimu katiba ya nchi, mimi na wewe tunatakiwa tuheshimu utu, mimi na wewe tunatakiwa tuheshimu mamlaka ambao sisi wote ni watoto wa jamhuri. Kwa hiyo siko tayari kuwaruhusu Watanzania wenzangu ambao nawapenda waingie katika taharuki ya kuanza kushitakiwa wakati sheria itawabana. La kwanza. La pili, mimi mwenyewe siwezi kuingiza ku create abnormal circumstance kwenye jamii akisha nikaenda kushtakiwa wakati nina vitu vingi vya kufanya kwenye jamii. Mimi nilitegemea mwandishi utakuja hapa tutadiscuss mambo mazito. Kwa nini biashara imeshindwa kupeleka timu kwenda kuiwakilisha nchi katika mchezo wao wa raundi ya pili?
Wewe ni shabiki wa biashara.
Hilo la kwanza. La pili, ilibidi tuangalie wale watu waliokuwa wanaichangia biashara wako wapi, walienda wapi?
Wewe ni shabiki wa biashara.
Watu walijitokeza katika mechi za biashara na Simba, wanasimama juu wanasema ukimfunga Simba tunakupa hela.
Wewe ni mhamasishaji wa biashara.
Walikuwepo wapi kutoa hizo pesa ili biashara iweze kutuwakilisha sisi katika mashindano hayo? Lakini ukizingatia, ukiacha hicho, sasa hivi tunataka tuzungumze mbaazi Mtwara zimepanda. Mimi nilitegemea utakuja hapa utaniambia Mwijaku, wewe kama mtangazaji bora wa Afrika, Mtwara mbaazi zimepanda, watu wanalalamika bei ya mbaazi imepanda Mtwara. Kwa hiyo kila mtu analalamika, watumiaji wadogo wadogo, kwa nini mbaazi zimepanda bei? Kulikuwa na nini? Kitu gani kimesababisha mbaazi ipande? Haufanyi research mwandishi, lazima uje na research.
Mwijaku, unatuletea siasa kwenye soka.
Kuna vitu kama hivyo vya kuhakikisha tunakwenda kuwapambania watu ili kuwaweka katika mazingira mazuri.
Unatuletea siasa kwenye soka.
Na mimi na wewe ndio kazi zetu hizi tunazozifanya ili kuwaletea baraka na mazingira mazuri wale watu waliokuwepo kule, ili kufanikisha furaha zao. Furaha ya mtu ina umuhimu na ni kubwa kuliko hichi tunataka kudiscuss. Leo Watanzania wa Mtwara wanalalamika kuhusu Ngazi kupanda.
Nazungumzia kuhusiana na kauli yako kuhusiana na mechi ya Simba.
Watu wanalalamika kuhusu ngazi, watafanikiwa vipi? Kwenye mechi ya Simba niwaambie tu mashabiki wa Simba, Simba iko vizuri, Simba bado iko vizuri, kwa sababu kupoteza mchezo sio tatizo, kutoka kwenye mashindano ya group stage sio tatizo. Uzuri Simba tuko vizuri, na niwaambie tu tumeangukia kwenye shirikishi, tutafanya vizuri kwenye shirikishi, lakini pia ndani ya ligi kuu pia niwaambie kuwa tunaenda kufanya vizuri.
Sawa, unatengua kauli ama bado msimamo wako uko pale pale?
Mimi siwezi kuipinga katiba ya nchi. Mimi siko tayari kwenda kinyume na katiba, naiheshimu katiba.
Mwijaku, swali hili hapa, hujui kwamba kuua ni kosa?
Nakwambiaje, naiheshimu katiba. Kama unajua ni kosa, basi na wewe iheshimu katiba.
Kwa nini ulikuwa unahamasisha watu wakuue?
Iheshimu katiba. Ndio maana nakwambiaje, baada ya kujua katiba sasa hivi naiheshimu katiba. Kuto kujua katiba sio, yani kuto kujua sheria sio kigezo cha kuto wewe kujua.
Narudia swali, hujui kwamba kuua ni kosa?
Naiheshimu katiba. Tufate katiba. Mimi na wewe tufate katiba ya nchi inasemaje. Kosa si kosa, nakuuliza.
Mwijaku, kosa au sio kosa kuua?
Nakuuliza, mimi nimesoma katiba. Katiba inaruhusu kuua endapo mahakama itaamuru mtu fulani auawe kutokana na kosa fulani.
Kwa nini wakati unatoa kauli yako ile kwamba endapo Simba itafungwa upigwe mawe ama utatembea utupu mpaka Mwenge, ulikuwa hujui kwamba lile ni kosa kisheria?
Mahakama Kwa hiyo mimi na wewe inabidi tuishi kwa kuheshimu katiba ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukienda kinyume na katiba lazima utaangukia pua. Siko tayari kwenda kinyume na katiba ya nchi. Hilo ndio kubwa natakiwa nikwambie.
Utarudia kauli zako za namna hii kuzungumza kwenye mechi zijazo?
Uzuri nimeshajua katiba, kwa hiyo tusubiri yajayo.
Utarudia tena?
Nimeshaijua katiba, tusubiri yajayo.
Umejifunza nini juu ya kauli zako?
Nimeshajifunza katiba, tusubiri yajayo. Hilo ndio kubwa. Kikubwa naomba niongee na mashabiki wa Simba, mashabiki kindakindaki wa Simba, wanachama wa Simba, niwaondoe hofu. Tuna timu bado nzuri. Kupoteza mchezo wa juzi wa jana isiwe sababu ya watu ku lose hope. Hapana. Tumetoka kupoteza nafasi ya kuingia kwenye makundi, lakini tumeangukia shirikisho. Kwa hiyo tunao nafasi ya kufanya vitu vizuri zaidi, lakini tunao nafasi pia ya kuhakikisha tunatetea taji letu. Kikubwa tunatakiwa kufanya sisi kama mashabiki kuhakikisha bado tunaisemea vizuri Simba, bado tunaisupport Simba, bado tunahakikisha Simba inafikia malengo yake. Malengo ya Simba hayawezi kufikika kama wewe shabiki ukarudi nyuma ukakata tamaa. Usikate tamaa katika mashindano, lolote linawezekana. It's a football. Ukiangalia Manchester wameweka uwekezaji mkubwa na juzi wamemuongeza Cristiano Ronaldo, lakini wameweza kupoteza kwa Liverpool kwa bao 5-0. Imagine, huu ndio mpira ulivyo. Mpira una matokeo mengine ya kuhuzunisha sana, na mpira una matokeo mengine ya kustaajabisha sana.
Lakini Mwijaku,
Kila mtu, hamna ambaye jana alitegemea yale matokeo. Kikubwa ndio tuamini kuwa mpira una matokeo hayo. Tugange yajayo, tuachane na yalopita ya nyuma, tuendelee mbele, tuisupport timu yetu, tunaweza tukafanikiwa, tuwasupport viongozi wetu, tuache kelele kelele za pembeni, tuache maneno maneno pembeni. Watu wengi wataongea kwa sababu tayari Simba imeshatengenezea njia. Simba ni taasisi kubwa, Simba ni timu kubwa. Kwa kila mtu atasema la kwake, alimradi kuionyeshea kidole Simba. Kikubwa tushikamane, tutengeneze timu yetu, tuhakikishe tunafikia malengo yetu ya kuchukua kila kikombe, hasa tunaanza na ligi kuu, FA, Mapinduzi, vote tuvichukue kwa sababu ndio nia yetu na ndio focus yetu kwa sasa.
hizi Mwijaku, hizi kelele kelele tuachane nazo, lakini pia moja kati ya comment ambayo nikutana nao sana kwenye mitandao ya kijamii ni juu yako. Watu wanasema kwamba chanzo cha yote haya ni Mwijaku. Wanasema Mwijaku kuwa mhamasishaji ndani ya Simba, yeye ana gundu. Unaichukuliaje comment kama hiyo?
Mimi siwezi kuingia kwenye milki ya Mungu. Huyo sasa kaingia kwenye milki ya Mungu. Mungu ndio kama Mungu ameniumba duniani, nimekaa duniani, napumua, huwezi kumwambia binadamu mwenzio. Mtu aliyosema hivyo ni mwache, pengine ndio upeo wake. Unajua kila mtu ana upeo wa kufikiri, eh? Pengine upeo wake ndio umefikia mwisho wa kufikiri. Kwa hiyo sitakiwi kumjaji sana, kwa sababu akili ni kila mtu ana akili zake. Mimi thinking capacity yangu ni kubwa pengine kuliko huyo mtu ambaye anaongea. Usijisaulishe, mimi naangalia qualification zangu. Kwa hiyo mimi nikishindana na mtu ambaye sijui form 4 alipata nini, O level alipata nini, au alisoma sijui chuo gani cha mtaani ana stakabadhi. Mimi nimesoma University of Dar es Salaam, my brother. Nimesoma Moa High School. Nimesoma Jabal Hira O level. Nenda kaangalie performance zangu. Mimi ni vijiti tu, sijui maumivu ya division 2, sijui maumivu ya division 3, sijui maumivu ya kurisiti. Hawa watu ukiwafuatilia historia zao zote wamerisiti katika maisha yao. Hivi kweli mimi na umri huu na division 1 O level advance chuo first class, na sasa hivi niko nasoma masters tena, alafu kweli nikae nijibizane na mtu ambaye amerisiti mara 6, si nitakuwa napoteza nani wangu?
Sasa kama umesoma Mwijaku, kwa nini unatoa kauli? Na hii ni kauli ya mara ya pili na unatoa hizi kauli mara kwa mara.
Ah, shehe, nimevunja katiba, sijavunja katiba, nimefahamu katiba, sijafahamu katiba. Hiko ndo simamia hapo shehe. This is DC. Mimi ndo Mwijaku, kijana pekee kipenzi cha Watanzania, na nikwambie napendwa na watu wengi kuliko wanaonichukia.
Kijana mwenye gundu. Kijana mwenye gundu.
Napendwa na watu wengi mpaka wanaochukia. Juzi nimekuwa surprised.
Mimi wakupokea message kutoka kwa Diamond eti hongera kwa kuchaguliwa kwa mhamasishaji. Diamond kabisa.
Sio kweli, sio kweli.
Sasa nataka nikuonyeshe, simtaji kusema Mwijaku unajionyesha.
Tuonyeshe, tuonyeshe.
Amkai kusema Mwijaku unajionyesha.
Amekutumia message, ana namba yako Diamond.
Kwa nini asiwe nayo hivi? Kwa nini asiwe nayo? Sasa ni kitu cha ajabu. Mimi mtu mkubwa, mimi na influence kubwa. Wafikia yeye hataki opportunity ya kutokea kwangu.
Kwa kauli hizi ambazo unazozitoa za kitoto.
She, wewe sema kauli ya kitoto, lakini DC mimi ni Mwijaku. Unapozungumzia Mwijaku unazungumzia lidude likubwa. Umeshapata? This is like a entity au agency likubwa. Wewe unaweza wewe umepata opportunity unakutana na mimi Mwijaku. Shukuru Mungu. Kuna watu wanaandika maombi kukutana na mimi. Wewe kwa sababu tunapigiana simu, unanipigia simu na kupokea sababu ni na wewe uenjoy maisha, unaishi, si umeona unapata riziki unaishi. Mimi nikisema nikubanie unarudi kwenu. Niseme tu simu yako pige ni kazi. Mimi sitaki kwa ya
Aendelee na mziki wa Bongo Flava, mambo ya mpira hana uelewa nayo hata kidogo.
unafikiri kwa taarifa yao mimi niwaambie, mimi niliwahi kucheza mpira. Wamtafute mchezaji mmoja aitwa Godfrey Kikumbizi. Ananijua. Mimi nimecheza Moro United, nimecheza Uhuru Ranger, nimeanza kucheza mpira shule moja ya msingi Morogoro inaitwa Nguzo English Medium School. Inaitwa ile shule, nenda kaulize. Mimi nimecheza na Nsajobu. Nsajobu unamkumbuka? Bado kwa hujaja mjini umkumbuke. Mchezaji mkubwa sana alicheza Moro United. Nsajobu muulize. Muulize Godfrey Kikumbizi, waulize Mwijaku alikuwaje uwanjani. She, mimi isingokuwa wazazi wangu kunirudisha kwenye elimu, ningekuwa mbaya sana. Mimi nilikuwa nishasajiliwa reli ya Morogoro. Kilichoharibu ni mimi, wazee walitaka nisome. Wakaambia hatutaki mpira, wakachoma kila kitu changu, wakaambia rudi shule. Na ndio maana performance yangu nzuri shuleni. Ni kwa sababu ya wazee.
Baada ya matokeo ya jana, CEO alikupigia simu, alikwambia nini?
Yale matokeo ya jana sisi kama siwezi kuweka vitu vya ndani kuweka nje.
Mara nyingi unazungumzaga mambo ya CEO.
Vitu vya ndani siwezi kuviweka wazi.
Unasema unasikia hizo kauli kwa.
Vijana hawa ni vijana.
Vua suti.
Mamlaka hairuhusu.
Kauli ya CEO.
Siwezi kuiweka, ni vitu vya ndani vya management. Nitakuwa naharibu.
Mambo mengine huwa nakuruhusu.
Sasa kama sio vitu vyote ongee, wewe vikao vya ndani uzungumze. Vipi bwana?
Kauli ya Mo kwenye Twitter jana baada ya
Sina hakika ile Twitter ni ya kwake, pengine account imehakiwa mpaka nisikie kauli kutoka kwake.
ya kwake,
Wale ni viongozi wangu. Kwa hiyo huwezi kusema tu niseme tu kauli. No, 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 no. Sawa ni Twitter ya kwake, pengine account imehakiwa. Unajua binadamu wadukuzi wapo wengi, pengine imehakiwa.
Unaogopa ugali utapotea?
Sio ugali utapotea, lazima uheshimu mamlaka, lazima uheshimu mabosi. Mimi nimeajiriwa Clouds, umeshasikia siku moja na mdiscuss negative nani Joseph? Siwezi. Kwa hiyo hata kule huwezi kuropoka tu, lazima ujihakiki. Nikihakiki kitu nitaongea. Asante sana ndugu.
Manara yuko Zanzibar anakula bata.
Of course mimi nipo kazini.
Ana enjoy.
Mimi nipo kazini, nimeajiriwa.
Na clip yako anakupiga mkwala imesambaa juzi.
Sawa, mimi nipo kazini.
Umesikia ile clip?
Nimeisikia vizuri. Nimeisikia vizuri. Huyu ndo DC.
Utaacha kumzungumzia.
Uwezi mimi simzungumzie yeye. Mimi nipo si yeye ndo ananizungumzia.
Unamzungumzia. Anasema unatafuta, anasema unatafuta kiko
Yeye ndo ananizungumzia. Yeye ndo atafuta kiki kwangu, sio mimi nitafute kiki. Mimi who is he?
Na anasema unamzungumzia mara kwa mara na hajawahi kujibu.
Wewe. Siwezi, yeye ndo ananitafuta mimi kwa simu, mimi nina namba yake. Mimi tukiingia kwa simu yangu ni namba ngeni, anapiga na wewe vipi bwana? This is DC. Mimi ni Mwijaku, tuheshimiane, weka mipaka. Mimi ni Mwijaku.
Vua nguo DC.
Ni kitu kikubwa, navua koti tu kwa muda huu.
Watu wanataka kuona hata tumbo DC.
Tuheshimiane. Tuheshimiane.
Vua hata koti DC.
Sasa mtu atokee ajaribu mtu kunigusa. Niko naelekea Mwenge kwa mguu. Mtu ajaribu kunigusa. Mtu ajaribu. Ajaribu.
Bwana hao hapa Mwijaku, Mwijaku.
Mtu ajaribu. Mtu ajaribu.
Mabouncer leo huna Mwijaku.
Mtu ajaribu. Sitembei na bouncer mimi. Katiba inaniruhusu. Katiba inaniruhusu. Ajaribu mtu kunigusa. Ajaribu mtu. Katiba inamruhusu. Hii nchi ina mamlaka na serikali. Na kwenda jaribu. Jaribu. Ukutane na mkono wa jamhuri. Jaribu. Ukutane na mkono wa jamhuri.
Wananchi wanasema uvue Mwijaku.
Wajaribu.
Unasema dada? Anasema unatembea mpaka Mwenge sasa hivi Mwijaku.
Gea utashtakiwa Gea. Acha utani wako, shauri yako.
Unaambiwa vua Mwijaku. Wananchi wanasema uvue Mwijaku. Mwijaku, wananchi wanasema uvue.
Wasubutu waone.
Afanya nini? Watu wanataka kuvua Mwijaku.
We ofisini kwa watu mu. Afande, wewe umemruhusu kama nani huyu? We huyu umemruhusu kama nani? Mtoe. Njoo mtoe hii ofisi. Mtoe haraka.
Wanataka uvue Mwijaku.
We afande, mtoe haraka. We unamruhusu vipi mtu kuingia ofisini ule?
Wanataka uvue Mwijaku.
We unamruhusu vipi mtu kuingia ofisini ule? Yule unamjua ule? Mtoe yule. Hii ni ofisi bwana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.